Manchester United wanatakata once again. Inapokuja swala la Manchester United kukutana na klabu kubwa, Man U inakuwaga tofauti kabisa kabisa. Yaani Manchester akicheza na Ipswich ni tofauti kabisa Manchester akicheza na Arsenal, Chelsea ama Liverpool. Anakuwa ni mtu wa tofauti kabisa, kama vile so wao. Bwana bwana, tumetoka kushuhudia moja ya mchezo fulani hivi mkubwa kweli kweli huko England katika FA Cup, mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Mechi ambayo dakika 90 za kucheza zilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Ni mechi ambayo Manchester United walitangulia kupata goli katika dakika 52 ya mchezo, Bruno Fernandes akipokea assist ya Alejandro Garnacho anaweka goli la kwanza kwa Manchester United. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale, Arsenal wakijaribu kutafuta goli lakini bila matunda yoyote, hakuweza kufanikiwa kupata goli. Dakika 61 ya mchezo, Diogo Dalot anapata red card baada ya kucheza foul, anapewa njano ya pili ambayo inasababisha red card. Red card ambayo inawanyong'onyeza Manchester United, wanaanza kucheza mchezo wa kuzuia. Dakika 63 ya mchezo, Arsenal wanafanya shambulizi ambalo linazaa goli, goli ambalo limekwamishwa wavuni na mchezaji Gabriel Magalhaes. Huyu ni beki wa Arsenal, beki fulani hivi ambalo linafunga sana. Amefunga bonge moja la goli, goli fulani hivi la mguu, halikuwa la kichwa raundi hii kwa sababu tushamzoea akifunga magoli ya vichwa sana. So dakika 63 anasawazisha goli na scoreboard inasoma Arsenal 1 Manchester United 1. Dakika 70 ya mchezo Arsenal wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao ungeweza kumaliza mchezo wa leo, lakini kwa bahati mbaya wanakosa mkwaju huo. Mchezaji Martin Odegaard ana miss penalty. Mpira likaendelea kupigwa mpaka 90 dakika za kucheza zikatamatika. Tukaenda kwenye extra time. Extra time zikamalizika pia kwa sare ya goli 1-1. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty ndio iliyomaliza hatma ya Arsenal katika mashindano ya FA Cup. Manchester United wanashinda kwa penalty 5-3. So ilikuwa ni mechi fulani hivi amazing sana, tamu sana kutazama. Umeiangalia hii mechi ukiwa wapi? Je, imekufurahisha ama imekuumiza? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.